Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darasa letu la Riyadhus Salihin, kitabu kilichokusanywa na al-Imam an-Nawawi ambacho ndani yake kimekusanya mafundisho muhimu sana kwa kila Muislamu kuyafahamu. Tupo katika mlango wa babu sabr au mlango wa subira, na leo ni sehemu ya tatu katika mlango wa subira. Na katika darsa iliyopita tulizungumza mengi yanayohusiana na sabr, lakini muhimu tulisema kwamba sabr iko ya aina tatu. Subira ziko za aina tatu. Ya kwanza, as-sabr ala al-ma'siya, ni mtu kuwa na subira katika kufanya maasi, yani akajizuia, kaizuia nafsi yake kutofanya maasi. Kwa sababu tulisema sabr maana yake al-man', ni mtu kuzuia yale matamanio yake au kile ambacho anakitaka kukifanya. Kwa aina ya kwanza ya sabr ni as-sabr ala al-ma'siya, ni mtu kusubiri asifanye maasi. Aina ya pili as-sabr an taa, ni mtu kusubiri ndani ya taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulisema kwamba taa inahitaji subra, bila subra mtu anaweza kuacha taa wakati wowote. Na aina ya tatu ambayo tulizungumza kwa urefu ni as-sabr anil bala wal masaib, ni kusubiri juu ya mitihani na misiba na matatizo ambayo mwanadamu anakabiliana nayo. Na jana tulizungumza mitihani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'an na ambaye hakuna hata mmoja miongoni mwetu hajapitia ima ni mitihani yote au amepitia baadhi ya mitihani hiyo. Pale Mwenyezi Mungu aliposema wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wath thamarat wa bashiris sabirin, tutawapeni mtihani kwa kitu kidogo cha hofu, cha kuogopa, lakini njaa, kupungukiwa na matunda na watoto, kupata misiba na kufiwa. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu akasema wabashiri as-sabirin, wapi habari nzuri kabisa watu watakaosubiri mitihani kama hii inapowapata. Na kusubiri kwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaelezea mwisho aya, alladhina idha asabatuhum musiba qalu, ni wale ambao wanapopatwa na tatizo na mtihani na msiba husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi wote ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwake tutarudia. Tulizungumza kwa urefu kidogo kuhusiana na aina hizi za mitihani, kuanzia hofu. Tulizungumzia mtihani wa hofu ambao wengi wetu tumekuwa tunaona kwamba sio mtihani, lakini bila shaka wale waliohudhuria darasa iliyopita wameelewa hofu ya mtihani wa hofu ni upi na ambao unamkabili kila mmoja miongoni mwetu, na umekuwa ni sababu ya matatizo makubwa sana ya stress, maradhi ya nafsi, watu kujiua na mambo mengine. Yote inatokana na nini? Na hofu. Inshallah leo tunaendelea na maelezo ya al-Imam Nawawi kuhusiana na mlango huu wa as-sabr. Imam Nawawi anaendelea na aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema katika kitabu chake cha Riyadhus Salihin, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatimizia wenye kusubiri, atawapa malipo wenye kusubiri bighairi hisab, yani hawatahesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malipo ya mtu mwenye subra anayafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na tulisema ndugu zangu Waislamu kwamba katika ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameficha malipo yake, kwanza ni ibada ya funga. Katika hadithi qudsi Mwenyezi Mungu anasema as-siyamu li wa ana ajzi bi, funga ni ya kwangu Na mimi ndio nitakayoilipa. Yani hakuna mtu anayejua malipo ya funga. Taban tulisoma mwezi wa Ramadhani kwa urefu sana darasa hizi. Lakini ya pili ambayo mimi na wewe hatujui tumeandaliwa nini na Mwenyezi Mungu ni pale mtu anaposubiri, anapopatwa na majanga. Malipo yake ni siri baina yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama yuwaffa as-sabirun, hakika atawatekelezea, yuwaffa, atawalipa kwa ukamilifu as-sabirun, wenye kusubiri, ajrahum, ujira wao, bighairi hisab, bila ya aina yoyote ya hisabu. Tunaposema bighairi hisab, ndugu zangu, tunachukulia kwa wepesi, bila hisabu, yani bila hisabu tunapima na maisha yetu ya dunia, lakini bighairi hisab mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kizito sana. Yani aslan hutasimama katika kipimo cha aina yoyote. Yani umepata msamaha rasmi kwamba wewe unapita tu, kama wengine wako kwenye foleni, sijui wengine wako kwenye nini, wewe unaambiwa pita tu. Huhesabiwi mabaya yako, mazuri yako huhesabiwi. Yani tayari Mwenyezi Mungu aishafunika kila kitu, aishakulipia kila kitu. Ndugu zangu, hiyo ni fadhila kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wote tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Watakaoshikwa mashati, watakaoshikwa kanzu, watakaoshikwa vilemba, watakaoshikwa wanaodaiwa, waliofanya nini, ni mtihani. Kila mtu atapita mbele ya kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila hisab ni wale ambao atawapa amri malaika wake wawapitishe katika milango anaifahamu yeye mwenyewe, yani hawatapata adha yoyote ya kuhojiwa, ya kuulizwa, ya kufunguliwa madaftari, ya kutobolewa siri zao, ya kuanza kuomba sijui radhi, ya kuanza kuomba msamaha. Utapita tu bighairi hisab. Kwa hiyo ni malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yameandaliwa watu gani? Wenye kusubiri. Kisha Imam Nawawi akaendelea akaleta aya nyingine iliyopo katika surati Shura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala man sabara, na kwa yeyote yule atakayesubiri anapopatwa na mitihani na matatizo, yeyote yule atakayesubiri katika zile aina tatu, maasi yanamvutia akasubiri, taa anataka kutoka kwenye taa akasubiri ndani ya taa, ameletewa mtihani wa riziki, mtihani wa afya, mtihani wa watoto, mtihani wa kufiwa, mtihani wa kila aina, akasubiri. Wala man sabara, yoyote yule atakayesubiri, wa ghafara, na akasamehe. Sawa, imeongezeka sifa nyingine hapo, wa ghafara, na akasamehe. Inna dhalika la min azmi al-umur, hakika jambo hilo ni katika mambo mazito sana. Wanachuoni walipozungumzia hapa katika aya hii wakazungumzia subra juu ya mtu kudhulumiwa, kufanyiwa makosa. Nadhani kuna mmoja muumini aliuliza kwamba shekhe, hii subira ina mipaka au haina mipaka? Manake tusubiri tu mpaka lini? Yani mtu anakutukana, anakudhalilisha, sio anakufanya nini, anakudhulumu. Aliuliza kabla tunapoanza darsa. Majibu yake yapo katika aya hii. Atakayesamehe, atakayesubiri na akasamehe, hakika jambo hilo ni katika mambo mazito yanayofanywa na watu wazito. Kwa hiyo wanachuoni walipozungumza wakasema unaweza ukafanyiwa dhuluma kubwa sana ukasubiri, halafu ukaamua na kusamehe kabisa. Sio jambo jepesi ndugu zangu, kwa binadamu sio jambo jepesi. Na kama wewe hulifahamu, muulize aliyedhulumiwa, atakwambia sio jambo jepesi, kwa sababu kila saa akimwangalia yule aliyemdhulumu, nafsi yake inakumbuka ile dhulma, anakosa raha, hamwangalii vizuri, na shetani anamuingilia kwamba labda afanye hivi, alipize kisasi, afanye na yeye, amwekee vitego, amfanyie vitimbi. Kwa hiyo nafsi inatokota kwa maumivu ya dhulma, lakini kasubiri, halafu ghafara, kasamea, akasema amwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio atakayelihukumu hili jambo. Akawa anaendelea kusalimiana na ndugu yake na nini, yani kama vile hakujatokea kitu. Mwenyezi Mungu anasema inna dhalika la min azmi al-umur, hayo ni mambo mazito sana.
Ni mambo mazito, ni wachache ambao wanayaweza. Na tulizungumzia katika darasa zilizopita kwamba mambo mengine hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na zile dhulma alizofanyiwa, hili la ghafara, kusamehe, sio kama lilimshinda, lakini kibinadamu lilikuwa zito kwake. Mfano yule mtu aliyomuua ami yake Hamza katika vita vya Uhud. Hamza ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipewa tenda katika vita vya Uhud asimtafute mtu mwingine zaidi ya Hamza, kwa watu Waislamu wanapambana na washirikina. Na kweli Hamza akaichukua ile tenda na akaifanyia kazi, akamvizia Hamza mpaka alipata, akamchoma mkuki. Na yule mama aliyemtuma kwa hasira na ujahili aliokuwa nao, akaenda akapasua tumbo la Hamza na akatoa maini ndani na akalitafuna ini bichi, kwa sababu aliweka kisas kwa ndugu zao kuuawa katika vita vya Badr. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kukuta mwili wa ammi yake ameuawa na tumbo lake limepasuliwa pasuliwa, kifo ambacho yani kibaya sana cha tamthili. Lile jambo lilimkaa katika moyo wake kwa muda mrefu sana. Lakini subhanallah, akasilimu shekhe, akatamka shahada siku za mbeleni, akawa Muislamu. Sasa chukulia kama hapa ndo tumekaa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisemi kama mimi ndo Mtume, la hasha, siwezi kufikia daraja hiyo. Lakini Mtume anawaangalia masahaba zake na mbele yuko Wahshi. Sasa haangalii, akifika hivi anapitiliza hivi, akifika anapitiliza hivi, yani hamtupii jicho kwa jicho Wahshi. Wahshi anataka muangalie, anaangalia watu wote msikitini. Akija upande huu Mtume anaangalia huku, akihamia kule Mtume anaangalia huku. Ili ikawa hali ngumu sana kwa Wahshi kwamba mimi ni Muislamu, ni Muislamu, ni ndugu yenu katika imani, bado vitu gani tena vinatuweka mbali? Si tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata masahaba zake. Akija Wahshi, salamu alaykum, alaykum salam, yani hamna ile kuingiliana sana, ni ubinadamu. Lakini baadaye Wahshi alimfesi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, mimi Muislamu nilifanya katika zama za ujahili, vipi sisamehewi, vipi uniangalie, vipi? Na akamsomea na aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajirudi. Angalia, Mtume anapewa mawaidha akajirudi, binadamu. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema wala man sabara, yoyote yule atakayesubiri katika yanayompata, wa ghafara, na akasamehe, inna dhalika la min azmi al-umur, hiyo ni katika mambo mazito sana mtu kuyafanya. Kwa hiyo Uislamu unatujenga shakhsia zetu na karakta zetu kuwa ni watu ambao tunaweza tukabeba mazito tukayasamehe, ni watu ambao tunaangalia mbele, hatuishii tu katika kero ndogo ndogo. Uislamu ndio unatuambia hivyo. Na bila hivi, ndugu zangu, maisha yasingekwenda. Maisha yasingekwenda. Watu wanakoseana, wanasameheana, wanarudiana, wanaendelea. Ndio maisha yanavyotakiwa kuwa, sio kuendeleza ku visasi. Samehe, subiri, samehe. Lakini hii maana yake nini? Maana yake kwamba Uislamu umeweka nafasi ya mtu aliyedhulumiwa na kufanyiwa makosa ya kulipiza kisasi. Hiyo ndio dini yetu ya Kiislamu jinsi ilivyo. Sio tu dini ya kusamehe moja kwa moja, la, sheria iko wazi na aya nyingi ziko wazi. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, na hapa Imam Nawawi mwenyewe anazungumza, ametaja katika kitabu, Mwenyezi Mungu anasema wajazaa'u sayyi'a sayyi'atun mithluha, malipo ya maovu ni kufanyiwa uovu. Hii ndio principle. Malipo ya uovu ni kufanyiwa uovu. Wewe unapomfanyia mtu uovu, tegemea na wewe ufanyiwe vile vile ulivyomfanyia, ima na yule aliyokufanyia au mtu mwingine. Hii ndio principle jinsi ilivyo. Kwa hiyo Uislamu umeweka wazi kwamba sio dini ya yani kusubiri kwa udhaifu. Ni kusubiri lakini una uwezo wa kufanya Lakini unaamua usifanye. Sio sina uwezo. Fika sehemu umeonewa, umedhulumiwa, huna uwezo kabisa wa kufanya kitu chochote. Sawa, sasa nimesubiri na nimesamehe bwana. Yaani, lakini ndani ya nafsi yako ungepata chance ya kulipiza kisasi ungelipiza. Sasa hapo hujasamehe, hapo umeshindwa. Uko katika nukta ya udhaifu. Tunaposema kusamehe, ghafara, ni pale unapokuwa na uwezo alafu kaamua usitekeleze kile ambacho unataka kukifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi, yeyote yule atakayewavamia, atakayewahujumu, atakayewashambulia, fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, mfano wa alivyowafanyia. Mtu amekuja amekuvamia, amefanya, na wewe mfanyie vile vile. Ameanza yeye shekhe, utalaumiwa kwa nini? Kwa hiyo principle Uislamu unazungumzia vitu kama hivyo. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa in aqabtum, mnapokuwa sasa mnatoa adhabu, faaqibu, basi toeni adhabu, bimithli ma uqibtum bihi, mfano mlivyopewa nyinyi adhabu. Kuna mtu kakupa adhabu kwa kudhulumu, kwa kupiga, basi na wewe ufanye kama alivyofanya yeye, kwa njia za taratibu za Kiislamu zinazofahamika. Nachotaka kusema hapa ni kwamba katika Uislamu alqisas haq, mtu kulipiza kisasi kwa kile alichofanyiwa ni haki na ndio uadilifu. Na kama wangeachiwa watu wa dhulma waendelee na dhulma zao, wangeendelea bila kujali. Saa nyingine inabidi kuwasimamisha katika mipaka yao. Huwezi kukaa tu mtu anakudhulumu, anakudhulumu, anakufanyia hivi, anakudhulumu, alafu unasema bwana mimi Muislamu, bwana mimi Muislamu, bwana. Hapana, huo sio Uislamu. Uislamu ni kusimamia haki yako na kutafuta kisasi kwa yule ambaye amekufanyia jambo baya kwa njia za kisheria, na sheria zimeweka wazi kabisa masuala kama haya. Sasa inapofika sehemu hiyo, sasa una uwezo wa kulipiza kisasi na kila kitu kiko upande wako, halafu ukasema nimesamehe, nimesamehe. Hiyo ndio ile ambayo inaitwa nini? La min azmi al-umur, katika mambo makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapokea. Na hizi ndio sifa za Kiislamu. Kwa naangalia, nadhani ni tukio limetokea nadhani mwaka jana, mwaka juzi. Imamu mmoja wa msikiti Marekani, kijana wake mashallah, na kijana wake amewalea vizuri, lakini wakaja wakavamiwa na waizi, majambazi wa silaha tena. Na yule jambazi aliovamia alimchinja yule kijana kabisa. Maana kijana alikuwa anapambana sasa, ama tu ameingia nyumbani kwako lazima upambane. Akamchinja kabisa, yani kata koo. Kakamatwa, kila kitu, ushahidi uko wazi, kila kitu. Na kijana mwenyewe akakiri. Lakini yule shekhe akataka atoe dawa. Tena ni shekhe wa Kifilipino. Ukienda hata ukigogo utampata, imamu katika msikiti mmoja Marekani kama sikosei California. Alikuwa mahakamani. Akaomba kwa jaji azungumze kabla wale nani hawajatoa hukumu. Marekani kuna system, kuna watu wanaitwa pembeni wanasikiliza kesi alafu wenyewe ndio wanatoa hukumu baada ya kusikiliza pande zote. Ile mzee akazungumza kwamba dini yake inamfundisha swala zima la subira, inamfundisha swala zima la kusamehe. Pamoja na kuwa katika Uislamu kisasi ni haki. Huyu bwana amemuua mtoto wangu kwa kumchinja, kijana ambaye mimi nilikuwa namtegemea na nimemlea vizuri, raia mwema kabisa, lakini kwa sababu ya ushetani na nini ameingia, na yeye mwenyewe amekiri kwenye mazungumzo yake, amemuua. Haki yangu mimi ni kuona kisasi kinatekelezwa na yeye naye anauawa. Lakini mimi sioni faida ya kuwapoteza vijana wawili wakiwa katika umri mbichi kabisa. Mimi nimepoteza mtoto wangu, na huyu akiuawa hata wazazi wake watampoteza kijana wao. Sioni sababu. Mwanangu ameshakwenda, amekwenda, namwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mimi namsamehe huyu kijana. Mimi binafsi, kama mahakama itakuwa na hoja zake sawa, lakini mimi namsamehe. Mahakama imwachie huru, huenda akajirekebisha, huenda akaja kuwa ni mtu mwema hapo baadaye. Subhanallah. Mahakama nzima ikuamini shekhe. Kaangalia ile video utaiona jinsi ambavyo watu walivyoathirika. Na mwisho anasema Haya sio mimi, haya ni mafundisho ya dini yangu ya Kiislamu, ndio inanifundisha hivi. Ile dawa imemfanya yule kijana asilimu. Baada ya hapo familia yake yote na watu wengi, dawa ya subra na kusamehe. Kwa unapokuwa katika sehemu ya power na nguvu sasa, usionyeshe misuli yako. Onyesha kwamba nilikuwa na uwezo wa kufanya, lakini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala naamua kukusamehe. Hiyo ndo maana ya subra, hiyo ndo maana ya maghfira, kumsamehe yule ambaye amekukosea. Kwa hiyo haya ndugu zangu tunayosoma tuyaingize katika maisha yetu ya kila siku. Sisi tunaishi katika majumba yetu, saa ingine tunaishi na wake zetu, saa ingine kuna makosa makubwa tunafanyiana baina yetu. Hakuna kosa ambalo halisameheki, hakuna. Hakuna kosa kubwa katika maisha ya ndoa kama khiana. Yaani unagundua kwamba mke wako anatembea nje ya ndoa na mwanamume mwingine nje ya ndoa. Hakuna kitu kizito kama hicho kwa mwanamume. Sasa mimi sisemi kwamba napigia debe watu wasamehe wake zao wenye tabia hizo, la, wewe na nafsi yako. Sisi tumeelewana ndugu zangu, unaweza ukaamua kufanya nini? Kusamehe. Lakini baada ya kujua kwamba kuna mabadiliko yatakayojitokeza, ukaangalia masalih na mafasid ndani ya ndoa yako, hulazimishwi, unaweza kuamua. Kwa hiyo kuna makosa makubwa yanakuwepo saa nyingine ambayo unahisi kwamba ni vitu ambavyo havisameheki, lakini Allah amekupa nafasi pale unapokuwa na uwezo basi usamehe. Kwa hiyo aya hizi na hadithi hizi zinahimiza kwa Waislamu kutolipiza visasi, pamoja na kuwa zinamruhusu mtu afanye hivyo, lakini zinahimiza pale anapofika katika sehemu sasa ya kuchukua haki yake aweze kuisamehe ile yake. Katika hadithi Imam Nawawi anasema wama zada Allahu ta'ala abdan bi'afwi illa izza, na Mwenyezi Mungu hatomzidishia mja kwa kusamehe kwake isipokuwa Allah atamzidishia utukufu, heshima mbele za watu na utukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu fika katika daraja ameamua kusamehe na kufuta kabisa yale yaliyopo baina yake yeye na ndugu yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema vile vile, wala man intasara ba'da dhulmi, na yule ambaye atatafuta nusra, atatafuta haki yake baada dhulmihi, baada ya kuwa amedhulumiwa, faulaika ma alayhi min sabil, hawa hawana tatizo lolote. Mtu anayetafuta haki yake baada ya kudhulumiwa hana tatizo lolote. Atakayetafuta ushindi, yani wewe mathalan umedhulumiwa ardhi, sawa, usiseme tu kwamba nasubiri kudhulumiwa, la, tafuta haki yako, nenda mahakamani, nenda katika vyombo vya dola. Hiyo haipingani na subra. Lakini mwisho wa siku unapokuwa umepata ushindi, unaichukua haki yako na unamsamehe yule mtu. Kwa hiyo kutafuta ushindi katika dhulma ni sifa Muislamu anatakiwa awe nayo, kujitetea. Maana nyingine ni kujitetea. Na katika kufahamu aya hii, hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema, ma alimtu, sijaelewa ufahamu wa aya hii niliyoisoma sasa hivi, mpaka siku moja dakhalat alayya Zainab bighairi idhnin wa hiya ghadba. Alipoingia Zainab, Zainab ni mke mwenzake yani, ameingia katika nyumba ya Aisha radhiallahu anha akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hiya ghadba, akiwa amekasirika, akaanza kumzungumzia maneno makali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamgeukia Aisha, akaanza kumpa naye maneno makali, maneno ya wanawake wanasema anampa vidonge vyake. Aisha anasema wakati ananiambia mimi nikawa nimempa mgongo kwa sababu niko na Mtume na sitaki kuzungumza sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniambia, duna kafantasiri, mbona umekaa kimya? Sawa, jitetee. Anasema nilipopewa fursa hiyo nilianza kumzungumzisha Zainab mpaka niliona mate yake yamekauka katika mdomo, hana neno la kusema. Nikirudi kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nakuta uso wake yatahalhal, yani unang'aa kwa furaha. Sasa Bi Aisha radhiallahu anha anasema mimi ndio nilielewa hii aya baada ya tukio lile. Aya inasemaje? Wala man tasara ba'da dhulmihi, na yote ambaye atajitetea baada ya kudhulumiwa, faulaika ma alayhim min sabil, hawana njia isipokuwa kufanya hivyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anipa ruhusa nijitetee. Hii inatufundisha nini ndugu zangu Waislamu? Kwamba Muislamu hutakiwe katika position ya udhaifu. Unaweza ukawa unatuhumiwa kwa tuhuma ambazo huna. Sawa sawa sawa, Mwenyezi Mungu anajua. Sawa, Mwenyezi Mungu anajua, lakini watu wanaosikia wataamini kwamba wewe uko vile. Ni lazima usimame useme hapana, siko hivyo, mimi ni 1 2 3. Hapana, haikuwa hivyo, ni hivi na hivi na hivi. Ni lazima ujitetee kadhia yako, lazima utetee heshima yako, lazima uzungumze. Kwa hiyo sabru tunaizungumzia kusubiri, haina maana kusubiri kwa unyonge, la. Kusubiri katika taratibu hizi ambazo Uislamu umetufundisha kupitia katika mlango huu wa babu as-sabr. Kwa hiyo kujitetea ni kitu muhimu, kuzungumza ni kitu muhimu, kutoa albayan katika vitu ambavyo watu wanavizungumza umevisikia ni kitu muhimu. Hii itawasaidia hata Waislamu wenzako na watu waelewe kwamba wewe hauko hivyo. Kuna watu wengine hawapendi tuhuma zinakuja kwake, anaweza kusema mimi najifahamu jinsi nilivyo, sijali maneno ya watu, wacha waseme. Lakini watu wengine wanasema usimwachie mjinga kamwendekeza mjinga kila anapozungumza, na mpaka inafikia sehemu watu wanaamini kwamba yuko hivyo. Kwa hiyo iko haja saa nyingine ya kujitetea kwa njia zilizokuwa nzuri, kwa kuzungumza kwa yule ambaye anakudhulumu, kumpa ukweli wake, hata ikibidi kumpa maneno makali, asimame katika mipaka yake, asiendelee kukuona wewe ni dhaifu. Na kuna watu shakhsia zao ziko hivyo. Kuna shakhsia nyingine Kiarabu inaitwa narjisia. Hao tunao katika jamii yetu. Ni mtu ambaye yeye anajiona siku zote yuko sawa sawa, hana makosa. Siku zote yeye anatafuta makosa kutoka kwako tu. Yaani wewe utazungumza, yeye anatafuta makosa tu, makosa tu, makosa tu. Siku zote ni mkosoaji tu, yani hakupi jambo lolote, na yeye lazima akukosoe tu. Unaweza kufanya vitu vingi vizuri, yeye ataangalia vitatu viwili vibaya, ndio ambapo atavipa umuhimu mkubwa. Hizi ni shakhsia za watu ambao tunao majumbani, mitaani, kazini, wako watu wa aina hiyo. Kwa hiyo unapokuwa katika mazingira hayo, ni muhimu sana aelewe shakhsia yako, aelewe kwamba kwanza huridhiki kujeruhiwa. Muislamu sio mtu dhalili. Elewa ndugu zangu Waislamu, mtu anaweza kukupa neno la kukudhalilisha katika shakhsia yako. Kama Muislamu hutakiwa ulikubali. Anaweza kukupa kijembe cha kukuvunjia heshima yako. Kama Muislamu hutakiwa ukubali. Unaweza ukamjibu pale pale, au unaweza ukatafuta nafasi kama unaona sehemu ile pale sio mazingira mazuri, ukamweleza kwamba maneno uliyozungumza dhidi yangu mimi siyakubali. Awe ni mtu wa aina yoyote, yani awe ni baba yako, awe ni bosi wako kazini, awe sijui ni nani, Muislamu anatakiwa ikifika katika stage kama hii aeleze kwamba mimi sikubaliani na hili ambalo umeeleza, kwa lugha nzuri tu. Hii inamfanya shakhsia ya Muislamu inakuwa ya kuheshimika, na hapo umefanyia intisar haki yako na hadhi yako kama Muislamu. Muislamu sio mtu dhalili ambaye anaweza akatukanwa akavumilia, akamtukanwa akadhalilishwa na watu, akasemwa hivi, akakaa tu kinyonge hivi. La, lazima umwambie bwana, hebu kwanza simama katika mipaka yako, naona sasa unavuka mipaka. Yoyote atakavyokuwa, yani unamweleza kwamba mimi siridhiki na hichi ambacho unakizungumza. Hii ndio shakhsia ya Muislamu. Sio subra tunaizungumzia subra na nini, tukapata mafhumu mukhalifu kwamba subra maana yake ni unyonge, udhalili, hivi kuvumilia. La hasha. Sawa, haiko hivyo katika Uislamu. Subra inataka mtu asimame, asimamie haki yake. Tuko pamoja ndugu zangu? Anaendelea Imam Nawawi kuleta aya zinazoonyesha masuala ya mlango huu wa subra. Anazungumzia katika Surat al-Baqara aya 153, Mwenyezi Mungu anasema istainu bisabri was-salah, Takeni msaada katika kukabiliana na changamoto mbalimbali. Istainu, utlubul aun, tafuteni msaada. Tumieni vitu viwili vitakavyowasaidia. Ya kwanza, sabr, kusubiri. Subra ni msaada mkubwa sana. Ya pili, as-sala, kuswalini. Mkisubiri na kuswali, mambo yale mazito kabisa yanayoingia hayataweza kushindeni, nyinyi ndio mtakayoshinda. Kwa sababu gani? Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Kisha kuwa umesubiri, Allah yuko pamoja na wewe. Maana yake atakusapoti, atakusaidia, atakuonyesha njia za kupita. Istainu bisabri wassala. Na ndugu zangu, maisha yetu yote haya ni sabr. Kuanzia mtu yuko tumboni mama yake, sabr, miezi 9, anazaliwa, hajiwezi, anakuwa hivi na hivi, sabr. Maisha yetu yote. Hao wote ambao wamesoma sasa hivi tunawaona ni madaktari, mainjinia, sijui na nini, wamefikia katika stage zile kwa njia gani? Sabra. Ameanza darasa la kwanza mpaka la saba. Sawa? Lakini akifikiria safari yake ni ndefu na ndoto zake za kuwa daktari, za kuwa injinia, za kuwa sijui mhasibu, za kuwa lawyer, ndefu kweli kweli. Lakini amaliza darasa la saba, ameenda sekondari, amaliza form 4, ameenda A level, ameingia chuo kikuu. Sasa mpaka unakuja kuwa unaongea na daktari mmoja, unakuja kuwa daktari bingwa, umesoma zaidi ya miaka 35. Subra hiyo. Sasa huyu daktari bingwa, lakini mtu anakuona juu hivi anakuona daktari bingwa bwana, lakini hajui safari uliyoipitia, hajui mambo mangapi ambaye vikwazo ulivyovipata njiani mpaka umefika pale. Yaani akielezea historia yake utashangaa. Yote imejengeka na nini? Sabra, subira. Hawa matajiri tunawaona leo mamilionea, sawa, hawakucheza kamari kama hivi. Sasa hivi vijana wengi wako kwenye kamari, wanalala wanaamkia pale kubeti, sijui timu gani itashinda, timu gani itashinda. Yaani ni uharibifu mtupu kwenye jamii, subhanallah. Na serikali inaangalia, inaacha, na ukizungumza wasimamizi wa kamari wanakuwa wakali kweli kweli. Mashekhe tuachieni, nyinyi kaeni msikitini huko. Haya mambo ya dunia myafahamu. Sasa mambo ya dunia yanaharibu vijana wetu. Kijana analala na anaota atamka tajiri milionea tu kama Bakhresa au nani. Haiwezekani shekhe. Matajiri wote unawaona, waulize biography zao. Wameanza biashara ndogo ndogo kabisa. Wameanza viduka vidogo vidogo tu, wanauza bizari, karanga, mafuta ya kupika kwenye koroboi, sio na nini, lakini walikuwa na malengo. Sabr, anapata, anakusanya, anaweka pembeni, anakusanya, anaweka asset, anafanya hivi, anafanya hivi, anapanua biashara yake. Sasa hivi milionea, ukimwangalia sasa, waizi tu hawa shekhe. Waizi tu. Unafikiri mtu anaweza kuwa tajiri kwa hali tulionayo namna hii bila kuiba? Haiwezekani. Hizo ni kauli za watu madhaifu. Sawa eh? Mtu dhaifu mara nyingi anatafuta justification kuhalalisha udhaifu wake. Na utasa waizi tu, matapeli tu, wanakwepa kodi yao. Sasa na wewe si kwepa basi, kama unazo hizo kukwepa. Sasa usiendekeze vitu kama hivi. Mtu anafikia katika kilele kile, ni sabr imemfikisha pale, amesubiri. Mtu anapata mafanikio katika mambo mengine ni sabr. Tumezungumzia Imam Nawawi tulipokuwa tunaanza kitabu chake hichi. Ameandika vitabu ukiachilia mbali Riyadhus Salihin, 40 an-Nawawiyya na vitabu vingine vingi katika kipindi cha umri, maana amefariki akiwa na umri wa miaka 45 kama sikosei, katika kipindi cha umri wa miaka 29, lakini vitabu vimejaa dunia nzima. Wanachuoni wamehesabu kurasa za vitabu vyake, wakagawa kwa umri wake alioishi. Wanasema kila siku alikuwa anaandika peji 80. Peji 80. Tena wakati wanaandika kwa sio sasa hivi unaandika, sasa hivi kuna artificial intelligence, uandiki unasema tu inaandika yenyewe, yani unaandika maneno yako yanaandikika pale. Zamani kule vikalamu wanachovya kwenye nani, wanachonga vijiti, wanaandika kwenye wakati huo. Fikiria muda aliopata, sabr.
Alikuwa na malengo yake kwamba mimi nataka niache sadaqatun jaria, Waislamu wafaidike na ilmu yangu. Miaka hajaoa, hajapata fursa ya kuoa Sheikh. Hana muda wa kuoa. Sawa? Sasa huwezi kumpelekea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia waman raghiba an sunnati falaysa minni, ambaye ameacha sunna yangu ya kuoa si miongoni mwangu. Subhanallah, utakuwa hujaelewa hadithi ya Mtume. Alichokifanya ni kubwa kuliko kuoa Sheikh. Labda angeoa angetibuliwa, angekosa hata muda wa kuoa, lakini amekaa amefanya vitu. Leo tunasoma vitabu vyake hivi. Hakuna vitabu vilivyotafsiriwa vilivyochapishwa baada ya Qur'an kama vitabu vya Imam Nawawi. Riyadhus Salihin, popote utakapokwenda duniani kwa lugha yoyote unaijua wewe, Riyadhus Salihin ipo, 40 Nawawia ipo, kwenye vyuo vikuu inasomeshwa. Fikiria fadhila ambazo anazipata huyu Sheikh kule alipo. Kwa ajili ya nini? Sabra, subiri. Kwa hiyo subra ni mada pana katika, na kilichokuwa kinamsaidia ni nini? Wastainu bisabri wassala. Swala, kusubiri na kuswali. Swala, ndugu zangu Waislamu, ni silaha muhimu sana ya kusubiri, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka mara 5 kwa siku, sio kwa lengo jingine. Tunatoka kwenye pilika za maisha, unakuja kutoka kuswali alfajiri, unakwenda kwenye biashara zako, unakwenda kwenye mtaani, unakwenda wapi, unapambana na vitu vya ajabu ajabu. Mara imeadhiniwa dhuhur, unakuja umetawadha. Ile kutawadha tu kwanza inapunguza hata zile hasira, inaondosha madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anapokuwa anatawadha, yeye anatawadha msikitini, yale maji yanapopita hayabakizi dhambi yoyote katika vile viungo isipokuwa inadondoka navyo. Tukihudhurisha maana hiyo wakati tunatawadha, tutatawadha vizuri sana, na ni maana sahihi yani. Huwezi kulipua ripua. Wewe unapotawadha hudhurisha madhambi yako uliyofanya. Unatawadha dhuhur, angalia asubuhi umefanya nini? Madhambi yako unayafanya pale. Unapandisha maji puani, mdomoni, yote yaliyomo humu katika ulimi, katika pua, katika uso, katika mikono, kichwani, yote yanadondoka pamoja na maji ya udhu. Hiyo tu kwanza. Halafu unaingia unasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamuomba msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamwambia Mwenyezi Mungu ni wewe tu ninayekuabudu, wewe ninayekutaka msaada. Unakwenda unamsujudia pale, unaweka kichwa chako cha thamani katika ardhi. Yote hiyo ukimaliza kuswali hakuna kitu kizito. Unatoka pale lazima utakuwa na subra na yale uliyopata kule. Wastainu bisabri wassala. Takeni msaada kwa kusubiri na kuswali katika mambo yenu, kufanikisha mambo yenu. Huwezi kufanikiwa kama utekelezi ibada ya swala kama inavyotakikana, na hususan swala za faradh na swala za usiku, qiyamul layl. Qiyamul layl inakuza shakhsia ya mtu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa wahi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile sura za mwanzo za Iqra, Mwenyezi Mungu akawa anamuandaa kwa ajili ya kupokea ujumbe mzito. Ni ujumbe mzito sana wa kubadilisha dunia nzima, ujumbe wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika zama za ujahilia, sio jambo jepesi. Allah alimuandaa. Sura za mwanzo zote wanachuoni wanasema zilikuwa zinamuandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusubiri katika yale yatakayempata. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila, ewe unajifunika manguo. Ni sura ya pili kushuka baada ya Iqra. Qumil laila illa qalila, simama usiku kuswali isipokuwa kidogo sana, lala kidogo sana. Nisfahu au inqus minhu qalila, nisfu ya usiku au punguza kidogo. Mwisho anamwambia inna sanulqi alaika qawlan thaqila, sisi tutakuletea ujumbe mzito, message nzito ya kuwafikishia wanadamu, nayo ni la ilaha illa Allah. Bila kusimama kuswali usiku na kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu, huwezi kubeba masuala hayo. Maneno haya tunaambiwa sisi wote. Tuna matatizo mengi katika jamii yetu, ya kiuchumi, ya kijamii, matatizo, almuhimu matatizo. Wallahi kama usimami kuswali usiku, mzigo unazidi kuwa mzito. Lakini kama tunajilazimisha usiku kusimama, tukaacha vitanda vyetu, tukamlilia Mwenyezi Mungu kwa lolote lile, wallahi mambo yanakuwa mepesi. Ni shay'un mujarrab, ni kitu ambacho ni mujarrab yani.
Sio kitu cha kuhadithiwa. Masalafu wanazungumzia fadhila wanazozipata katika swala za usiku, qiyamul layl. Vijana kama hawa ambao wanahifadhi Qur'an bila qiyamul layl, shekhe, hakuna kitu, hakuna kitu. Lakini mtu anaposimama usiku na akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anampa subra kupita kiasi ili aweze kufikia yale malengo anayokusudia. Istainu bisabri wassala, takeni msaada kwa kusubiri na kuswali. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipatwa na majanga, mateso, nini, lakini akifika anamwambia Bilal, sawa, arihna ya Bilal, tustareheshe ewe Bilal. Maana yake anamwambia qimu swala, arihna, tupe raha. Sababu akiingia kwenye swala dunia nzima inabaki nyuma, anabaki na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, anamlilia shida zake pale. Akimaliza kutoka swala ameshachaji full charge, yani 100% ameshakuwa imara. Ndivyo tunavyotakiwa Waislamu, tunapotoka, tunapoingia msikitini betri zetu ziko down, tukitoka zimepanda, imani iko juu, subra katika kuendea yale ambayo yanatutatiza. Kwa hiyo sabr inasaidiwa sana na swala. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Muhammad aya 31, wala nabluwannakum, na tutawapa, na hakika tutaendelea kuwapa mtihani, hata na'lama almujahidina minkum wasabirin. Kwa lengo tunataka tujue mujahidin, mujahidin maana wenye kuzipiga jihadi nafsi zao, wasabirin, na wenye kusubiri. Huwezi kumjua mtu mwenye subra, mwenye kupambana, mwenye kufanya juhudi bila kupata mtihani, huwezi. Na ndio maana ukiwa na mtoto wako, sasa mimi sitaki baba, mimi sitaki kusoma bwana, kuamka asubuhi saa 12 sikurudi, mimi nabaki tu nyumbani. Huwezi kukubali shekhe, nenda shule, nenda shule. Kwa nini? Atakwenda kule, atasoma, atapewa mtihani kule. Kila unapofanikiwa katika mtihani wa stage moja, unapanda stage nyingine. Naanza darasa la kwanza ukafanikiwa, unapanda darasa la pili. Darasa la pili sasa hivi Yesu ulifaulu mtihani wa darasa la kwanza. Unafaulu mtihani darasa la saba, mimi sasa hivi niko sekondari bwana. Tulipokuwa tunaingia sekondari kwa tunaringa kweli kweli yani. Unafanya makusudi kupita kwenye ile shule yako ya msingi, uonyesha na uniform zako za sekondari na nini. Kwa nini? Umepata daraja. Ukiingia chuo ndio usiseme sasa hivi mimi niko university bwana. Lakini umepita kwenye nini? Mitihani. Unapofaulu katika hii mitihani, daraja lako linapanda. Hali kadhalika katika mitihani ya dunia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakupa mtihani unafaulu, unapanda. Anakupa mtihani unafaulu, unapanda. Anakupa mtihani unafaulu, unapanda. Ndio maana akasema Mwenyezi Mungu anapompenda mja anampa mitihani zaidi. Kwa sababu anataka akupandishe zaidi. Ukiwa upati mtihani shekhe, kaa jiulize. Hujawahi kuugua, hujawahi kufiwa, biashara zako zinakwenda vizuri, sijui na hivi unasifiwa hivi. Kaa jiulize hivi, mimi na tatizo gani mimi? Sawa? Kwa sababu kweli inaweza kuwa istidraj. Sababu kuna njia nyingine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtegea mtu aingie katika 18 zake, anamwachia tu. Istidraji mbaya sana hiyo. Unadhulumu na bado unashinda kesi na bado unasifiwa na watu. Sawa eh? Sasa mimi hamna ananiweza mimi. Hupati tatizo lolote shekhe. Sasa dua ya kuku empati mwewe bwana. Sawa. Wewe omba, simama usiku omba, mbona mimi naendelea tu natajirika tu. Lakini subhanallah, Mungu anakuweka kwenye laini yake. Na Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yumli lidhalim, hakika Mwenyezi Mungu humpa fursa dhalim mpaka akimkamata hamwachii. Anampa fursa, maana yake nini? Endelea, ili aje amkamate vizuri zaidi. Kwa hiyo unapopatwa na mtihani, ndugu yangu Muislamu, usichukulie kwamba hii ni shida, mkosi, niende sio kwa shekhe gani akaniandikie kombe sawa, sio kwa mganga gani, sio akanifanyie nini, sio na hivi na hivi na hivi, nyota yangu mbaya sana, nataka niisafishe. Hamna kitu kinachoitwa nyota ya kusafisha shekhe. Sawa, ni ajira za watu tu. Nyota ni elimu ya Kiislamu. Elimu ya Kiislamu haina uhusiano na hivi tunavyozungumza leo. Mashekhe anakwambia mpaka wanaahirisha ndoa za watu. Kaambia shekhe, harusi yako itakuwa lini? Ah bwana, itakuwa tarehe 1 mwezi wa 6. Sema fanya tarehe 15 mwezi wa 6. Ah, kwa nini shekhe, labda utakuwa safari au nini? Hapana, hizi siku sio nzuri hizi. Umeshaalika watu, umefanya nini? Nini anakuambia zina nuksi, kuna nini mkosi, sijui na hivi na hivi na hivi. Sawa eh?
Shekhe, uongo mtupu. Asli ya hivi vitu, kwa kupeana tu maalumati ya ziada, Uislamu naamini elimu ya nyota. Nyota zilikuwa zikiwaongoza wanaosafiri zamani baharini. Ilikuwa kuna makompas haya sijui na hivi na nini, anafuata nyota. Akiona nyota fulani ile kule, wanajua upepo wa kaskazi, upepo wa kusi kwa watu wa pwani, wanajua vitu kama hivyo. Wanajua kuna mawimbi yatakuja kwa kuangalia nyota, kwa sababu ni masuala ya kisayansi na Waislamu ni watu wa mwanzo katika masuala ya sayansi. Lakini vile vile kwa kuangalia nyota walikuwa wanajua misimu ambayo pepo zinakuja kutoka labda kaskazini, sawa, au kusini, na zile pepo zinapokuja zinakuja na maradhi ya aina fulani. Maradhi yanasafiri kupitia katika pepo. Ndio maana kuna wakati inatokea Dar es Salaam watu wote wanakuwa na macho mekundu, red eyes. Watu wote yani mji mzima macho mekundu, nini? Wao ndio msimu wenyewe bwana huu. Sawa eh? Sasa shekhe akikwambia labda mathalan tusifanye harusi yetu mwezi ule wa sita kwa sababu yale maradhi ya macho yale yanakithiri sana katika ule mwezi, atakuwa amefanya shirki? Naam shekhe, atakuwa amefanya shirki. Ametumia science ya Kiislamu. Kama unataka kufanya fanya, lakini mikusanyiko ya watu kuambukizana inakuwa ipo nyingi sana. Tuache upepo huu upite. Sasa hiyo ilikuwa ndio nyota ilikuwa inazungumziwa hiyo. Sasa tukaja sisi wataalamu tukasema nyota yako mbaya sana. Sawa eh? Nyota yako mbaya sana, nataka kuisafisha mimi. Msioane tarehe hii. Tarehe hii mbaya sana, nyota sio nzuri. Yaani hamna justification yoyote ya kielimu zaidi ya mtu anatafuta. Sasa hii sio sahihi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia kwamba anatupa mitihani ili aweze kujua miongoni mwetu ni nani wenye jihadi katika nafsi zao na ni nani wenye kusubiri. Bila mtihani hatuwezi kufahamika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata wanachuoni wetu wanatuambia mpaka dhahabu ipatikane, madini ya dhahabu yanapita katika stage nyingi sana. Mtu akiangalia anasema hili ni jiwe tu, ni udongo tu hili, lakini litachukuliwa, litapondwa pondwa, sawa, pondwa pondwa kabisa, litaingizwa si kwenye chekeche, itaingizwa kwenye nini, itaingizwa kwenye nini, itachomwa moto mpaka inakuja kupatikana dhahabu vitone vile. Imepita kwenye stages nyingi sana. Unakuja kuona kitu cha thamani baadaye, lakini kimepita katika mchujo mkubwa sana. Hali kadhalika Muslim, Muislam, mu'min, ili aweze kuwa ni mu'min wa kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima apite kwenye hii mitihani yote. Mitihani ya kiimani, mitihani ya kiuchumi, mitihani ya kiafya, mitihani ya kufiwa, mitihani ya kutukanwa, mitihani ya kudhulumiwa, sijui mitihani ya nini. Yote hii unachoangaliwa unapandaje daraja. Kupanda daraja ni kufanikiwa katika mtihani. Ukifeli unabakia daraja la chini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum, tutawapeni mitihani. Kwa hakika tutawapeni mtihani. Kwa nini? Hata na'lama almujahidina minkum wasabirin, mpaka tuelewe ni kina nani ambao wanapigana juhudi na nafsi zao. Mujahidina inaingia katika sehemu zote mbili. Jihad ipo, jihadi ya qital kwa maana ya kupigana mapanga na kuuana kwa ajili ya kutetea Uislamu, na iko ya jihadi nafsi kwa ajili ya kupambania nafsi yako.